Ikiwa ni siku nzuri tena katika viwanja hivi hapa vya M2. Safi kabisa, inakuwa inapendeza namna kama hiyo hapo tulivyoona post ya mwimbaji mmoja super nyota ambaye ni PD wa ukweli ambaye anafanya kazi zenye utulivu wa kutosha. Tukaona leo tumtafute tujue kwa nini amefanya kitu kama kile na kuposti vitu kama vile pale. Tumeona kwenye peji yako hivi design kama umeposti umesema unamkubali sana Willy Paul kutoka pale Kenya. Bwana KBD Mashine, hebu tuambie ni kwa nini unamkubali sana Willy Paul na kwa nini umeamua kumposti kwenye peji yako hivi. Hebu tuambie ni nini ambacho kimesababisha ikatokea vitu kama hivyo hapo. Mimi kibinafsi nampenda sana Willy Paul kwa sababu Willy Paul anafanya mziki ambao hata mimi huku Tanzania ndo naofanya. Kwa hiyo napenda sana mziki wa Willy Paul. Kitu kingine KBD, labda huoni kama kuna tofauti hapo kati ya kwako wewe na Willy Paul? Ukiangalia pamba zake vile anavyopiga yeye masikioni mwake unakuta kuna eleni na vitu kama hivyo hapo. Wa Tanzania kama Watanzania sisi kwetu huku gospel yetu inakuwaga iendi. Kwa hivyo wewe kama wewe unazungumzaje kuhusiana na swala kama hilo hapo? Mimi kama mimi unajua siangaliage katika hilo hapo. Kwa hiyo Mungu kama Mungu huwa angalii vitu ambavyo mtu yuko navyo kwenye mwili wake, anachoangalia ni moyo wake. Kama moyo wako uko vizuri kwa Mungu, nadhani tatizo linatokea wapi? Kwa hiyo mimi binafsi siangalii kama hilo, na ni ndoto zangu kuwa siku moja lazima nitakuja kufanya naye kazi. Nadhani mwaka kesho lazima nitamtafuta. Sasa nimekuwa nikimtafuta katika mitandao ili kuwekana sawa zaidi na kuzoeana sana. Ulikuwa unasikia sauti yake KBD Mashine na tulivyomtafuta ndo kama hivyo tumempata hivi kwa nadra nadra hivi kidogo, lakini bwana nikwambie tu ni mtu ambaye tunampenda zaidi, pia anatetea sana game letu la mziki wa gospel dance. Bwana ni mzuri sana gospel dance. Sasa hivi gospel flava ndo kitu kinafanya vizuri sana, na ndoto zake kama alivyosema ni kuja kufanya kazi na Willy Paul. Willy Paul wa kutoka pale Kenya. Willy Paul ni mtu wa kweli sana. Bwana, endelea kutegea sikio hapo hapo ulipo radio yetu ya Kwale Manyara FM 92.1 hapa Manyara kati kabisa. Itakuwa inapendeza namna kama hiyo hapo. Usikose tena siku ya Jumatano tena wiki lijalo tutakuwepo naye tena mwimbaji mwingine. Unataka kujua nani? Messi Messi kutoka kule Karatu Arusha. Tutakuwepo katika kipindi tena hapa cha mtaa kwa mtaa na msanii wetu wa siku. Endelea kutegea sikio, nikuache na kibao kizuri hiki hapa.
Uzuri wako Yesu wewe, uzuri wako Yesu wewe, oh, uzuri wako Yesu wewe, oh, uzuri wako Yesu wewe, unanipenda penda penda sana, unanipenda penda penda sana, ndio maana nami nimekubali kuwa wako, ndio maana nami nimekubali kuwa wako. Uliniita Bwana nami nikaitika, nikakubali Bwana kukufuata, wala sikupata shida, wala sikutangatanga. Kweli mimi unanipenda, mimi unanipenda Bwana. Uzuri wako Yesu wewe, uzuri wako Yesu wewe, ah, uzuri wako Yesu wewe, ah, uzuri wako Yesu wewe, umenivuta kwako Bwana wangu, umenivuta kwako Bwana, ah, umenivuta kwako Bwana wangu, umenivuta kwako. Uzuri wako haufananishwi na wa wanadamu, uzuri wako haulinganishwi na wa kitu chochote. Uzuri wako Yesu kwangu ni wa thamani, uzuri wako Yesu, oh. Uzuri wako Yesu wewe, uzuri wako Yesu wewe, oh, uzuri wako Yesu wewe, oh, uzuri wako Yesu wewe. Hapo mwanzo nilichoka nikawa nimechakaa, matatizo.
Ladha, ukanipumzisha, ukaniladha. Ukunibagua kama wengine wabaguavyo, ukunibagua pamoja na kule kuchoka kwangu, nakupenda wewe.